Mimi nimekuja kujua ni nini inaendelea na huyu. Juu anasema alitumia hii ofisi, alilipa 20,000, ulilipa 20,000,
Huyu
Mm.
ulikuwa unataka kazi gani?
Ya nyumba.
Ya nyumba.
Mm.
Wapi?
Dubai.
Dubai. Kazi za Dubai umeniambia ni 50,000.
sio ni commission ya first visa ikija.
So ulikuwa umebakisha 30,000.
Eh,
So mlikubaliana aje?
tulikubaliana nikienda nitakuja kukulipa hizo zingine.
Ndivyo mliongea na sisi, huyu ni wa kuletwa na mtu.
Eh,
Okay.
Si wangu direct, si ndio?
mm,
Juu hata simjui juu si wangu.
Pesa ulitumia nani?
Ni wa Cecilia.
my sister.
Ni mimi.
Na unasema sio wewe.
Sikata. Na aje?
Sio wako. Na pesa ni wewe ulireceive.
Kuwa hivyo, kuna saa hii we unaweza kuja, si ndio? Umeletwa na mtu mwingine, ni ukweli? Si uliletwa na Cecilia?
Eh, sikuwa najua kama
Ya, Cecilia ndiye alimleta, sio wangu direct, ati vile unaweza kuja ukiwa wangu, si ndio? Na juzi si tuliongea na wewe?
Ni nani anaongea vibaya katikati ya huyu na huyo mwingine?
uliongea. Hata huyu tulimeongea na yeye mara mbili, si ndio madam?
Akakwambia aje?
Lakini siku ya kwanza akaniambia hukunipa pesa na mimi sikujui. Ya pili,
Mimi sikukuambia mambo, uliniambia kuhusu mtoto shule.
hiyo ni ya pili sasa, simu ya pili.
Na nikakwambia ongea na Cecilia, juu mimi najua Cecilia sana na ndiye mwenye kukuleta. Nilikwambia hivyo.
Sikia madam, uliniambia hii ni ya kwanza, si ndio? Tena nikakuja kesho yake nikaongea na wewe, nikakwambia haki, niko na watoto nyumbani, hata nimeshindwa vile nitawafanya. Siongea usikie vile wanaongea kabla hujanini, kabla hujauliza, si nimalize.
Aya, na niulize swali, ulikuja huku kwangu lini?
Ukaniambia niruhusu niongea na watoto nini, nitaongea na watoto wananihusu nini? Sasa hiyo ndio ilinifanya nikasikia mbaya.
Aliniambia ongea na mtoto, nikamwambia naongea na mtoto nini? Shwari, naongea na mtoto nini?
Mtoto Cecilia achukui simu yangu.
Nilikwambia upigie Cecilia. Alimpigia? Juu alikuwa ameniambia kama haujachukuliwa Dubai tukuchange.
Mm, mm, mm.
Na akaniambia kuna mahali kuna contract. Nikamwambia unajua nani, saa hii huyu ni mrembo sana saa hii, si ndio? Hata nikitoa ile picha ulikuwa hapana, kulingana na vile
Ni kweli nimepona.
Everlyne, uko na miaka ngapi?
ulikuja.
30, 36.
Okay, aha.
Sasa unaona, mimi nikamwambia hivi, Everlyne, kuna mahali pengine huyu aliniambia kuna contract za Saudi. Unaona, na Cecilia hajakuja. Akaniambia nataka kupeleka Everlyne, anasumbuliwa sana na watoto. Unaona, kwenda shule. Nikamwambia na badala ya tumweke na hii na delay, wacha tumpeleke wapi? Ukuje tuongee kuhusu pesa yake. Unaona hivyo, si ndio nilikwambia uongee na Cecilia?
Yaani hukunieleza hivyo.
Mimi singekuambia juu Cecilia ndiye naambia muongee na Everlyne. Unaona? Juu anasema watoto hawajaenda shule. Nikamwambia saa zingine ikifika mahali pengine badala ya mvurutane na mtu na kazi contract inatoka huko, mnamrudishiaga pesa. Unaona? Yeye anaenda anajipanga na pesa yake anangojea hiyo ya free. Ni ukweli?
Lakini hujaniambia hivyo.
Mimi si mimi ningekwambia, wewe ni wa Cecilia.
Sasa unajua mkiwa kitu kimoja na Cecilia,
Na Cecilia si hajakuja hii mwaka, ako tu na huko kwenu. Anaishi wapi?
Ako Kisii.
Huko si Kisii, si Kisii, huyu si huyu uko wapi?
Cecilia ako Kisii,
Nyamira.
Huyu hayuko Kisii.
Huyu ametoka Kisii saa hii, imagine.
hii nimetoka Kisii.
Unaona vile mnafanyisha watu kazi ngumu.
Hapana, uliniambia kwenu ni wapi mkiwa na Cecilia?
Ah, huko penye nilinunua kichaka ni nini Kianja?
Jina ingine ya kaunti?
Ah, ni Kianja tu. Ni
Migori, si ndio? Cecilia si wana huko kwenu Narok?
Narok hapana.
Sisi ni mbali.
Mm,
So Cecilia hajakuja na Cecilia akaniambia nilituma vitu za huyu Saudi, unaelewa?
Mkatuma vitu Saudi na ameapply Dubai.
Hapana, Cecilia alisema hivi,
na komiso na walichukua.
Oh my God.
ametuma kule Saudi juu Dubai na kawia, atakuja tuongee vile tutamrudishia.
Aha.
Unasikia? Juu nilimwambia huyu anasemekana ni mzee.
Wa?
Hivyo tu ndivyo tulifika.
Wewe, Saudi ulipewa exit visa ama ulikuwa umepewa re-entry visa?
Exit vizuri.
Okay.
Mm,
Lakini miaka yako haikuruhusu uende Saudi.
Mbeleni
Saudi inaenda 21 to
mm,
hapana, akiwa ex anaweza enda.
35 years.
Si ulisema unajua kupika?
kabisa.
Anaweza enda. Alafu siku hizi kazi iko slow. Si unaona? Ulikuja huku mwezi gani?
Mwezi wa tisa.
9 ama saa 8, 10.
10.
Si 10, mwezi wa 9 tarehe 13.
Aha.
Hebu niangalie kitabu, si mwezi wa 10.
Hata angalia
Mwezi wa
Mwezi wa 10.
message.
9.
Na kulikuwa na watu wale walikuwa wanaenda Dubai, si ndio?
Message. Sijui sikuweza.
Kuna wale walikuwa wanaenda juu second cohort tangu nini ndio wamechaguliwa. Anyway, kazi iko chini, ndio niliambia huyu mimi au watu wote hawajachaguliwa tu turudishie, na ni wewe tu, au wengine wote wamekuja.
Wamekuja aje?
Wamekuja juu walikuwa wangu, wewe ndiye tu ulikuwa wa Cecilia. Na unajua hatuwezi refund pesa kama hatuko wawili, ni ukweli?
Hebu pigia Cecilia sai. Mi nataka kudeal tu na evidence. Unasema Cecilia ashiki simu.
Kabisa.
Just call her.
Wacha nikukolie huyu.
Hapana. Wacha tumkoli na ya.
Kwa nini?
Oh, yaka ataweza chukua.
Nitamcall. Nisikie juu mimi hata
Unajua ile kitu wrong mumefanya ni ameapply Dubai na already amelipa nini deposit ya commission na mumemuapplyia nini
Commissioner.
nikwambie mami kuko aje.
Saudi.
Kuna mtu unaafurahia anarejectiwa mahali, utafanya nini? Si unamrudishia vitu zake?
Na si unamwambia iko hivi na hivi.
Kuna third party hapa, si unaona yeye amejileta. Mimi hata angeniambia sitaki kwenda, rudisha vitu zangu, ningeambia si sitaenda.
Mi alinituma nikamwambia I need the evidence. Nikamwambia kama you are willing, juu alikuwa amenitumia kijana wake, nikamwambia mimi huwa si deal na vitu kama hizo, wewe kuja personally.
Okay.
Nikamwambia kuja toka Kisii tuende kwa ofisi, useme ni pesa ulituma, ni passport ulipea nani, hivyo. Juu hatuwezi kesi kitu yenye haiko.
Na mimi kuna kitu moja naambianga mtu, na hata Cecilia nilimwambia huyu ataenda anajua kupika. Sasa hiyo kuna wetu tulikuwa tumepeleka hata 46 years.
Mbona huku nichukua hii miezi yote?
No, si sisi tunachaguana. Unajua hii kazi inakuwaga aje? Hii ya nyumba ni wale wanaandika, ndio mtu anasema nataka huyu, si unaona? Ako mteja.
Kuna siku yenye nilipigia Cecilia akaniambia umekuwa selected na utaenda.
Selected. Walikataa, huyo alikataa.
Bosi wako alienda safari atakuja. Hiyo nilikuwa mwezi wa 11.
Ai, hapana.
Mpaka saa hii bosi wangu hajawahi rudi na Cecilia akakata akakataa kufungua simu yangu.
Usijali kama umekuja hapa.
Nikajali, nimeteseka.
Saa hii mimi unaona vile umekuja na hao. Saa hii ako mteja, umempigia?
Hapana.
Nilimpigia jana vile ulinitumia namba zote zilikuwa mteja. Si hata ulisikia nikikwambia ziko mteja, kuja unipeleke kwa ofisi.
Sasa unatakaje nani?
This is not the first case. Mimi I know these things.
Mimi kuna vitu nafanyanga mami, nikishindwa na kazi ya mtu sitajiforce.
Yes, you have to tell.
Juu nilikwambia mimi sitaongea na watoto, na nikaambia nani, ule mama ananipigia.
Piga nyayate.
Una decide aje? Unaona?
Hivyo ndio ananiwekanga busy saa yote saa yote.
Akaniambia nitakuja tuongee. Juu one thing, huyu aliletwa na Cecilia. Kuna kitu moja siwezi mwambia
Cecilia, nataka uniambie Cecilia ni broker ama ni agent?
Cecilia ananileteanga watu.
Oh, kwa hivyo ni broker.
Ya. Na mimi nadiraga naye hata saa hii tukimalizana nao, si ati Cecilia hata kuja tusotiane kwingine.
Okay.
Unaona? Si ati ni mtu mbaya. Juu Cecilia si yeye ndiye alikupeleka Saudi last time?
Hapana.
Si yeye.
Ulitumia hii ofisi ukienda Saudi?
Hapana, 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 hapana.
Si yeye alikupeleka?
Hapana.
Hii ofisi
Hebu angalia passport yenye imeandikwa hiyo nani.
Oh, hii passport siko nayo hapa. Kuna mahali tulikuwa tumepeleka kwa wale wa Saudi.
Na mimi nipe passport yangu.
Aliniambia nitakuletea, utakujia lini?
Oh. Sa, leo sina pia.
Ui, leo haiwezekani.
Leo hii nataka pesa, nataka
Uko wapi wewe? Nimtumie kwa basi Kisii. Usikuje nikutumie. Uko wapi wewe?
hapana, hapana bana.
Uko Nairobi?
Mimi nataka vitu yangu, si nilikuja hapa.
mupeeni passport na msikuwe mnanyanyasa mtu tafadhali.
Nikwambie kitu moja, mimi
Hapana.
That is very wrong.
si mnyamazi. Nikwambie kitu moja, hata kama ungeniambia ningekukujia. Passport ya tuwekangi kwa ofisi. Unaona? Juu kuna kuanga na wizi, si ndio? Mimi hata kama ungeniambia Cecilia akubali ukiwa Kisii, ningekuwekea gari. Si ni 200?
Nilikuwa nakuambia hii siku zote.
Mbona Cecilia kubali?
No, Cecilia kukubali, sisemi hivyo.
Passport ni yake, si hiyo ya Cecilia.
Cecilia aniambie, hata sahi angesema mpatie.
Hebu leta nimuonyeshe message hii.
Mpatie.
Ameniandikia message mingi ya aina ya uongo.
Unaona sahi angeniambia mpatie. Mimi ni huyu tu nikumtumia kwa nini na
Ulikuwa
Sasa
nimwandikie.
unakataa,
Weka tu hizo message hazina shida. Ni huyu alikutumia ama ni Cecilia?
Cecilia.
Huyo sasa wa passport. Na ilikuwaje hukutumia huyo pesa ulitumia huyu?
Si ni vile amekuja hapa hivi.
Cecilia ndiye aliniambia.
Kama vile amekuja na ndio sababu ananijua, unaona?
Tumia huyu pesa.
Mm.
Na mimi sikatai, unasikia?
Mm.
Ya, na kama mimi ni pesa naambianga mtu hata passport mtu ananiambianga siendi nitumie pesa yangu. Unaona? Bora uniandikie hiyo message mimi nakutumia kwa ngari.
Hebu ona vile Cecilia ananitext hapa
Unaona?
Ngoja tu.
kila siku, eh?
Ngoja tu, haina shida.
Mimi nakutumia kwa ngari, unaona?
Mm.
Na unashika juu naambia mtu hakuna haja ulipe dhao na ngari ni 200, ni ukweli kutuma hiyo pesa.
Mm.
Lakini kama ungenielezea jana hivyo juzi,
Wewe ulinipea
Juzi uliongea
badala
story ya
na ulimpigia.
na niliongea na huyu nikamwambia please ongea na watoto, aki tuko na watoto nje, mtaweza nisaidia aje?
watoto. Aliniambia niongee na watoto
Usiniongereze, ongereza Cecilia, tafuta eh, eh, eh,
Wewe ushaongea na huyu nini face to face.
siku hiyo ya kukuja.
kabisa, ndio.
Na alikwambia process ina take how long?
Ah, 1 month alama 2 months hivyo tu.
Mi nilikwambia 3 to 2 na selection, si ndio?
Eh,
Unajua kitu ingine inakuanga kama ulikuwa umeambiwa visa imetoka, mimi sikujua ati umeselektiwa. Unaona ile anaambiwa huko sio ile najua.
Uliambiwa visa imetoka wewe.
Cecilia ameniambia nimeselektiwa, nitaenda hii mwezi.
Ameselektiwa ati
Ilikuwa mwezi wa
Na wewe unasema umemuapplyia Saudi.
Saudia juu mimi alirejectiwa Dubai.
Uliambiwa kama umeapplywa Saudi job.
Hapana, Dubai,
Unaona sasa?
Dubai, Dubai.
Hizo ni information mbili tofauti.
Twende huko Ngara nikuonyeshe huko kwa nini?
Nionyeshe nini?
Mpeni passport yake na pesa
Si twende
Na pesa.
yake please.
ukiendea, twende uendee passport hapo Ngara.
Unajua, acha nikwambie mimi huyu hawa wananijua vizuri.
Kuna
Mimi sipendangi kuharibia mtu kazi yake na sipendangi kabisa kabisa.
ndio huyo amepiga. Cecilia, Evelyn ye haha. Evelyn hataki kazi. Ule madamu, unamjua ule wa Kisii? Ati nataka tumrudishie doo yake na passport. Mm. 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 Good. Hata umenikumbusha. Mm. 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 Hebu fanya hivi kidogo. Evelyn, kuna vile ulisema utolewe ile musanadi ya kwa Phyllis, hata ulikuwa umeenda na Phyllis, si ndio?
Mhm. Eh,
Na ulitolewa, si ndio?
nilitolewa aje tena?
Kwa hiyo musanad ili ipelekwe Saudi. Unakumbuka hiyo story?
Sasa kama mtu umemaliza contract Saudi, ukikuja Kenya tena nitakuwa kwa village ama sikuelewi.
Si wewe, si yeye ndiye ananiambia ulimwambia kwa vile vile amekataa kukutoa, si ndio?
Mm. Kunitoa nini?
Itolewe kule musanad. Musanad ni ile unakuanga umelokiwa, huwezi enda na mtu mwingine, sawa?
Eh,
Umeelewa? Eh?
eh.
Eh. Ui, sorry, si uchukue kiti hapa boss.
Ah, kidogo tu.
Chukua kiti.
Ah, niko sawa. Mimi niko sawa tu, sijali.
Chukua.
Sasa hiyo iko na shida. Eh.
Sasa ati yeye alikuambia ulichenjiwa na ukapelekwa kwa Saudi juu ya hiyo musanadi. Unajua hiyo story?
Musana hadi hiyo sasa
Mm.
Yeye alikuambia kama umebadilishiwa kutoka kwa Dubai uende
ya
Mm.
Saudi.
hapana.
Hivyo. Unaona hii kazi ya kuletewa third party fourth party inakuanga na maisha sana.
Mm. Na itakuharibia kazi.
Halo? Cha ni kwega. Type C ina juu. Sawa. Unaona sasa? Ebu ako busy. Unajua mimi hata ningeenda nikuendee kwa hiyo kama wako na contract wa cancel.
Unajua wewe ni
Wakazi
Mwambie apee mtu mwingine sasa.
agent.
Sio hivyo, hiyo uko kwa huo kwa Mwarabu wangu huyo wa Saudi. Juu mimi isa ile ili hata nikaambia huyu apigie huyo, apigie huyo, apigie huyo wa nini wa hiyo kitu, si unaona?
Kuja Rehema.
So mimi ningeenda niseme utolewe.
Kuja ukae hapa kidogo tunaenda.
Chukue kiti hapa, chukueni kiti.
Habari zenu?
Joe, niletee kiti.
kaa kiti tu.
Hata amefanya mzuri sana akanikumbusha hiyo ya kutoa musanad.
Oh. Eh. Unajua msana sijui Hiyo ukiniambia hiyo vitu sielewi.
Tuende. Musanadi, kumbuka vile ukipigia vile mami.
Ukikifia Phyllis, mimi
Ukipigia vile simu.
Phyllis ni nani sasa?
Akutoe. Ule alimpeleka mbele.
sijampigia simu.
Unakumbuka?
What?
Sasa Phyllis alikuwa ananichukua ama
Ilikuwa hivi, kuna vile kampuni ile ulienda nayo mbele, naweza kukufunga usiende kwingine, si ndio? Utarudi, kuna ka password kanatoangwa. Sasa hapana, ukienda wengine hawakumbukangi kutoa, sawa?
Unafungangwa kama umetoka Saudi kama haujamaliza 2 years.
Si umeenda na wao? Huyu tukakwambia
How comes alitoka Saudi na exit? Ulitoka Saudi na exit wewe, exit visa. Unajua hiyo ni nini?
what?
Ni exit eh.
Sija hebu leta
Ndio.
Ulipewa hiyo
simu.
kuna exit.
electronic exit visa, sio stamp.
Wacha nikuambie, wacha niwaonyeshe.
Wewe ni kijana wake?
Wewe tulia tu.
Nataka kukuonyesha mahali aliendea.
Okay, ona.
Wewe ni kijana wake?
Mimi naelewa hii story mzee.
To cut the story short, ebu cut the story short.
Kutoa hiyo musanad, sijui ni musanad, si ndio? Kumbuka ukipigia vile mami. Akaambiwa apige, akasema vile harudi. Sasa huyu ananiambia
Nirudi Saudi ama sielewi hiyo kitu yenye unaniambia.
Ngoja kidogo. Evelyn, ngoja kidogo.
aya November, si unaona? Nikaambia huyu anaweza Dubai, anaweza take time kama hiyo ndio pesa ya kupeleka mtoto shule, si ndio? Apelekwe Saudi, akakuwa kwa musanadi ya Philip, si unaona? Kwa hiyo musanadi akasemekana nini inafaa atolewe. Huyu mwenyewe I remember ni yeye alituambia anajua hiyo ofisi, aipigie amtoe. I think hakumpata.
Ona, kuna ile ofisi ya kwanza ulikuwa umeenda Saudi nayo.
Ehe, nikuja.
Uliwapigia vile ulifika hapa Kenya?
Ah ah, kabisa.
Haujawahi wapigia? Au hawajawahi kuambia uwapigie simu?
Hawa
Eh. Walikuambia uwapigie?
lakini nikawakosa, wakaniambia watafanya kazi, wanajua hiyo kazi vile inafanya.
Ukaambiwa ulipe ngapi na Cecilia?
Mimi nilipe?
Cecilia amekuja oka oka hana andu itake warie nake gwikira loud speaker warie ũhoro wa kũmwĩra kũruta mũsanad na ũrĩa mũkinyanĩtie tondũ ararehe andũ haha akiuga nĩ ta twaregire kũmũcokeria mbia anga kũmũtwara. Reke mwarie nake.
Ika loudspeaker.
Nĩ ndekĩra.
Cecilia, habari yako?
Nzuri sana.
Mi naitwa Catherine Musyoki.
Aha.
Tuko kwa hii ofisi yenu na niko na Evelyn.
Mm.
Evelyn ni client wako, alikuwa anataka kwenda Dubai, lakini nasikia sasa kuna vile ilikuwa sasa mkambadilishia aende Saudi Arabia.
Aha.
Is that true?
Ni ukweli tulimbadilishia hata tukampigia simu tukamuuliza kama anajua Msanedi ya Phyllis akasema ndio. Hadi tulimscreenshotia tukamuuliza unajua hiyo agency ilikuwa imekupeleka wajawahi kukutoa kwa Msaned. Akasema basi jueni vile nitatolewa kwa Msaned. Tukamtoa kwa Msaned, tulimtoa na pesa. So na ni sasa vile kumekuwa na hii delay juu ya holiday, hata angekuwa ameshafanywa medical ameenda. Unaona?
Hajawahi niambia niende Saudi.
So yeye ni ile pressure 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 pressure, si eti hatumshughulikii, tunamshughulikia.
Nakumbuka hata hiyo musana ndio ukitumiwa mami.
Okay, so aendi Dubai, anaenda Saudi Arabia, si ndio?
Alisha change mind.
Oh, yeye ndio alichange mind.
Alisema kama kuna kwingine nipelekeni juu imekaa sana na ikuji, unanielewa?
Okay, did you return the money, the commission alikuwa amelipa I think 20,000 if I'm not wrong. Juu Saudi everything is free.
Kumtoa Msanet, alikuwa kwa Msanet ingine.
Na kwani kutolewa kwa Musaned ina cost how much?
Ina cost pesa, uonge uliza hadi hapo ina cost how much. Juu tulimtoa kwa Msanet na kwanza tulimwambia, akasema anapiga hiyo namba na hiyo namba ya kwenye alikuwa Msanet, hiyo namba haingii. Hebu confirm. Hakuna kitu yenye hatukumueleza.
Kwa hivyo mulimtoa na 20,000.
Sasa sijui shida yake ni nini. Eh?
Mulimtoa na 20,000.
Hatukumtoa na 20, 20 ni mingi, hatuwezi mtoa na 20.
Mulimtoa na ngapi? Cecilia, inakuanga ngapi?
Uliza Alice tulimtoa na ngapi? Tulimtoanga na 10,000.
5,000, 10,000.
10,000.
Okay.
10,000, yeah.
Aha. Alafu balance ulimrudishia after kuona anaenda Saudi Arabia.
Hajawahi kuja.
Bado hatujamrudisha sasa, si leo ndio amekuja.
Hata hajawahi.
Amekuwa akikupigia simu amshiki mpaka messages
Na mbona mwingine anasema 5?
Tunashikanga simu zake, hakuna simu zenye hatushikangi.
ako nazo.
Hata saa hizi tumekucall tukapata uko busy. Imekuwa aje umepigiwa hii ikaingia?
Nimekuwa busy juu nilikuwa naongea na simu ingine, siwezi kosa kushika simu. Mbona huyu amepiga nikashika yake?
Haya, sasa fanya hivi.
Eh.
Ongea na huyu agent. Umwambie unamrudishia nini passport na pesa balance saa hii ama itakuwa aje?
Unajua hata passport hatuweki hapo kwa ofisi, lazima tuende penye tunamsafirishia.
Na kwa hiyo pesa si wanasema huyu anasema
Si ndio nakwambia.
Na lazima akuje asaini yeye mwenyewe amechukua.
5 mwingine 10.
Hatupeanangi passport ya mtu hivi hivi, ikipotea wewe utalipa ingine passport ya mtu.
Si yako hapa. Cecilia ako hapa.
Mwenye passport ako hapa na hata hii passport inakuanga imeandikwa. Hii passport sio ya kukaa na mtu mwingine. Hata nyinyi mnajua hakuna vile unaweza katalia nini passport ya mtu.
Na hata hatuwezi katalia juu hatuwezi safirisha naye mtu mwingine.
Nifungulie. Inakuanga hivyo. There is no need of holding. Hiyo ni makosa kubwa sana yenye mlifanya kumpeleka Saudi, ameshalipa commission, alikuwa anaenda Dubai, amjamwambia.
Sasa si yeye mwenyewe alisema tumbadilishie juu anaona amekaa na amechelewa.
Anasema haukuwa unashika simu.
Evelyn, Evelyn, hapa umekosea.
Ah, nilikuwa ninaongea naye, wachana na huyu mama. So unaona huyu mama juzi alipea mtu simu akanipigia.
Ati achana na mimi. Hii matext iko hapa.
Unajua vile alisema?
Unajua tuko na evidence.
Nilichukulia passport yake kwa barabara, eti hatukupeleka, sikupeleka kwa aje, sikupeleka kwa
Ebu. Cecilia, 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 wachana naye, wacha aende kule anaenda. Passport hata kama atakaakaa nitaendea huko. Juu ni hapa kwa hao Waarabu wangu hao wa Westland.
Unaona?
Si hao ndio walikuwa wanachukua hao maex wako na hizo vitu. Usijali. Sawa.
Sawa.
Saa hii
Haya.
Kama sijui hii side.
nilikuambia hata mtu na nilikuambia kama mtu hako willing kukuwa patient, kazi iko chini kila mahali, si ndio?
Sijui inakuanga na wapi.
Mtu hayuko patient hauwezi deal na yeye siku hizi, sawa?
Sasa mbona tena anasema eti alipeania passport kwa barabara?
Si kwa barabara, hapo amekosea, si kwa barabara. Lakini mama anaongea maongo juu hata ya hiyo musana ninakumbuka na sikuwa nakumbuka. Juu mtu mimi nilikuwa nakumbuka ni mamu, na tukaenda naye kwa hao Waarabu, akafurahia na akasema afadhali arudi Saudi. Si unaona? Lakini huyu wacha tu. Sawa. Usijali.
Ulikuwa umesema unapeleka Dubai na wapi? Oman.
Mimi sipelekangi Oman.
Si ulisikia? Sio wewe, ni Cecilia by the way. Uwe tumeongea lakini sikupii.
Wacha story kuicut short.
Yeah, exactly.
Sawa.
Wacha niambie, mtarudi saa ngapi niende hiyo passport?
Tuko hapa.
Wako hapa mama.
Haiko hapa. Ni leo tu, sisemi kesho.
Sasa.
Wewe enda
Sasa.
Upige raudi.
ulete.
Brayo, acha tukuache ushughulikie please. Unaona anatoka mbali. Juu pia si tunaenda mbali please.
Mimi na Brayo. Mi nasema kama ni Brayo ukae raudi raudi saa 8 ukuje
Mimi niko hapa.
Hapana.
nakupatia.
Atakaa
Mimi niko hapa.
Amesema anaongojea.
tu hapa, haina shida.
Hapana, wacha tukae
Mimi niko hapa.
Atakaa.
hapa. Hata mimi nitakaa hapa.
Ni sawa.
Juu hata si tumechelewa, unaona?
Eh, tunataka tu passport yako.
Lakini Evelyn, wacha nikuambie
Na pesa mumpe.
Nipe pesa yangu.
pesa hatuna shida. Mimi kuna kitu moja ningekwambia mami. Mimi nasema afadhali tuachianie hapa kushinda kuachiana wapi?
Hapana.
Mbele. Juu kama kitu haiko yangu, wacha ipite.
Umesikia vile nimekuuliza juu huyu mama yenyewe ametesekea Saudi Arabia.
Mimi ni vile nilimtuma huko kwa Arabu huko, akaniambia huyu ni mzuri but alikuwa na dela. Si ndio mami? Hata hiyo photo naweza tafuta.
Niko.
Tukajaribu kumwambia change, inaonyeshanga matumbo. Dubai wanapendanga watu slim size, unaona?
Alituma video huyu.
Yeah, si alikuwa hapa.
Ulituma video ya nini ya interview?
Huyu nakwambia ni mtu najua but hata sasa ni mrembo. Huo mama akaniambia hawezi mchukua, ni mzee ameajiachilia, unaona? Ya pili ukatuma na trouser, si ndio ile ulikuwa unasema huwezi?
Ona, acha sisi twende Brayo. Aki, acheni twende, tuko na nini ingine tunaenda mpaka West.
Na before sasa anaenda una ofisi ingine.
Si anarudishiwa passport zake na pesa.
Wacha tu twende. Hata mimi nilikuwa nataka.
Alafu sasa mshamuingiza
Ona vile Cecilia ulikuwa umeandika hapa. Ati tunakushughulikia saa hii utaenda.
na sasa mshamuingiza kwa system yenu.
Mpaka saa hii.
Alikuwa hata contract zimetoka, ni vile kazi kuna kitu kingine government imeleta.
Na sasa akirudishiwa passport meaning ana nini, ana exit ofisi yenu anaenda na ingine.
Yeye ndiye anajua. Juu mimi huyo
Na sasa mtamtoa kwa na sasa juu sasa mnasema sijui mambo na nini.
Musaned.
nilikuwa nataka, mimi nilikuwa nataka kwa akili yangu juu namjua vile alikuwa sivyo yako saa hii.
Mtamtoa kwenu pia. Mm. Mm.
Twende na yeye huko Ngara, unaona? Aone hao watu, aongee nao, unaona? Ni Waarabu, unaelewa?
Mm.
Akuwe patient akijua contract ndio hii, unaona? Kile kimekosa saa hii kuna ka system kengine kameletwa na government kana delay.
Kama atavumilia. Juu saa hii nimwambie kazi ni ngumu kwa kila mahali. Sitakuficha Everlyn, si ndio?
So ata wait for how long?
Hapo ndio
Melissa,
Rehema, sikiza, huyu
hatujui.
Melissa.
anasema alikuja sijui mwezi wa 10.
Sasa
Last year.
Wa tisa.
hiyo kwa kungojea nini? We mpeni tu aende.
Ya, ndio sasa nilikuwa nataka kama ye atafikiria
Hivyo tu. Hiyo kuenda Ngara nini
Acha
kungojea.
hizo?
tumwache na huyu hapa, utawapea pesa na passport.
Ni sawa.
In case of anything, si utanipigia.
Ah, ni sawa tu.
Acheni twende tusichelewe.
Si ni sawa nani?
Mtapewa. Brayo, hata kama kutakuwa na shida unaweza lala kwa hoteli, sio lazima
Na.
Eh, ni kweli.
utravel leo.
Hapana, au I hope wako tumalizane once.
Eh?
Au I hope wako tumalizane once na yeye.
Na hiyo kitu amesema sijui Mosanaa iko aje sasa?
Ni Musa Ned. Yani
Washakutoa sasa juu
Eh, au wanitoe
Si amefitwa
hao
kwao.
ya hii saa hii.
washakukutoa huko.
Ehe.
Lakini sasa kwao ndio maana nauliza kwenu iko kwenu sasa, si ndio?
Iko. Si iko, si unaona hata wako na contract.
Sasa akitaka kwenda na ofisi nyingi, akitaka kwenda na ofisi nyingine, mtamtoa nyinyi?
Tutahope hao wako wote, na ndio nilikuwa nataka tuende na yeye, kama wako wote wamtoe hapo hapo tusubiri.
Wamtoe kwa system.
Kwa system yao.
kwanza mtaenda mchukue passport, upewe pesa, mshughulikie hizo vitu zingine.
So utaamua kama uta travel na ofisi yao,
Ah ah.
Hataki Rehema.
kama utaki basi wakutoe pia.
Yaani roho imeisha. Eh, wanitoe
Rehema hataki. Kwa sababu anasema alikuwa anataka Dubai, unasikia walimwambia anaenda Saudi na ajui na ashalipa commission.
enda Saudi.
Sasa hiyo ndio shida.
Dubai ni kurejectiwa, alirejectiwa, sawa,
Sasa
Na sasa
na
iko hivyo.
Dubai ni commission ni 20.
akaambiwa November. Hapana, hiyo ilikuwa down payment.
50,000. Ema, wacha
Siku hizi unajua, wacha nikuambie basi.
Si ndio nilikuwa nashangaa.
Unaona, na hata angeenda friji, wengi wanatoanga hivyo, ikifika siku amepata visa hana kitu, utakataa mtu aende hivyo. Surely tumefanya wengi.
Na mbona mimi mmenikaliza?
Wewe haujapata sponsor.
Umekuwa rejected. Shida ni ile hawakukwambia na wakakurudishia pesa.
Ameambiwa pesa ndio hajarudishiwa,
Na
Sasa
aliambiwa.
sasa kwa pesa wewe umesema 5K na of course wewe ulisema alisema uulizwe na umesema 5K.
huyu mwingine amesema 10K.
Mimi unajua
So inakuwa aje?
Unaona?
siwezi, hebu tutaongea na unajua, sijui kama medical alifanyiwa na yeye, sijui mimi, kuna mambo
Sasa ni how much sasa ndio tujue
Umeniambia medical ulitoa pesa yako kwa mfuko.
mingi mimi sijui.
Kila kitu lakini sikufanyiwa medical.
Umeniambia
Mi sijui ni ulifanyiwa.
ulitoa pesa na hukufanyiwa.
Ya nilitoa pesa ya kuenda nini?
pesa yako ama bado hii 20,000.
Ah ah.
Si umeniambia ulitoa kwa mfuko?
Ingine
Ya kuenda wapi?
Medical.
Medical.
Medical ah ah.
ulitoa pesa ngapi?
Medical hawajanipeleka.
Ulitoa kwa mfuko ukajipeleka.
Gai mami.
Medical sijaenda, nilikuwa.
Na ulitoa pesa?
Medical alikuwa amepotelea na huku, kumbuka vizuri sana.
Aha, nikumbushe.
Hiyo hata nakumbuka mami, wacha niseme,
Ulini medical. Nani alinipeleka?
huyo nani akaniambia Gai
Cecilia.
Hebu mpigie simu.
Everlyn amepotelea na huku kwa medical, wacha nimuende.
Sio medical.
Nikamwambia
Ilikuwa nini?
Ilikuwa nini?
ilikuwa nini?
Good conduct.
Oh.
Eh, ni good conduct.
Na
Oh, by the way
Medical
Hamukuwa gudi.
ameniambia good contact.
lazima utungwe sindano ya huku, utolewe damu, sijafanyiwa hiyo.
Hamukuenda huko.
Ah ah.
Na ulitoa pesa
ulitoa pesa?
Nilitoa pesa yangu ya
Pesa ngapi?
ngapi?
20,000.
3K.
Hiyo good contact.
Ulitoa 3K ulipea nani?
Good conduct.
Si alipeana huko obvious.
Ah ah. Ya medical.
Medical.
Medical sijaenda,
Na ulitoa pesa.
Ulitoa pesa ngapi?
sijatoa pesa.
Na 3000 ulitoa ya nini?
Good contact.
Nini good conduct.
Na good conduct ni 3K.
Ni 1050.
Silitoka, si ndio?
Eh,
Ah ah. Na good conduct ni 3K.
Mi sijui, mi namwambia mimi nilitoa.
Hata good conduct si 3K, hiyo ni double tax.
Labda alikuwa ile ya haraka, si ndio?
Ai, we?
Ulienda
We?
Hata ya haraka huwezi lipa
wapi?
enyewe ilikuwa ya haraka lakini saa
3K.
Ulienda wapi?
hii si ni huko chini nilienda.
Ulipelekwa na Cecilia.
Eh, 3 days.
Ilitoka after how long? Oh, maybe tuseme
Na ukakupelekea foreign affair. Juu aliniuliza kuhusu foreign affair kukuhusu.
Na sasa hii 5K na 10K kuna nini?
Kuna nini gani hapo?
Hapana, wewe tu hatujui kama walikuwa wameongea ya medical.
Kuna.
Umesikia hapo
Ah, medical
Sasa si ndio hiyo medical
ameenda.
sijaenda mimi.
hajapelekwa.
Sijui mimi,
Achana
So ni hiyo tu.
Sijaenda
medical.
hebu
Sasa huyo
medical.
Acha
tuongee.
Sijaenda medical, sijaenda
Mi
hiyo
medical.
amekuuliza 5000 ya mmesema
sijui, nililetewa yeye.
hiyo sasa ni ya tuongee tu ya kutolewa huko ni 5K.
Hebu mimi ile nilipeana kwa hao Waarabu.
Kutolewa huko ni 5K. Okay.
Ni wewe ulipeana.
So ni wewe ulipeana
Ya, ni mimi.
Sasa
5000.
Hiyo ndio naongelea yangu mimi.
sawa.
Okay, so ni 15,000 balance yake mko nayo. Juu hakupelekwa medical.
Ebu na kuna ingine.
Na good conduct alijilipia 3K.
Ah.
Na pesa. Ah ah.
Kuna kitu ingine ulifanyiwa?
Nilikupea 20,000. Hiyo ndio
Wacha hiyo,
Ah ah.
Achana
wacha hiyo.
3K tushasema ni ya
ni yangu.
eh.
good conduct hadi kama ni
Good conduct ni pesa yangu.
kupeana bribe huko ndio itoke haraka ilienda hivyo.
Eh,
Tuachane na 3K
Achana good conduct.
nimeachana,
iende hivyo.
Eh.
nimeachana.
Sasa Ni 2K tunaongelelea, hukupelekwa medical.
Mm. Ah, ah.
Kutolewa huko ni 5K, ni 15,000, 1500
Mm.
15,000.
balance wako nayo.
15,000.
Ah, sawa.
15,000.
Mm.
Eh.
Juu umesema ni wewe mwenyewe ulipeana.
Hivyo
Eh.
Wacha hii story isiende mbali.
Ameconfirm.
Ameconfirm tu, amesema ni
Nyinyi fanyeni hivi, mpeni hiyo 15,000 na
plus passport.
Eh.
passport.
nikwambie madam,
Eh.
Aende kwao.
mi kuna story sipendi. Unaweza pea mtu visa na tiketi na nini, aende airport akatae kwenda. Ni ukweli?
Ni ukweli.
Nani anakuanga na hasara?
Ni wewe.
Mi kama ni kuachana, tuachanie tu kwa hapa,
Ni wewe. Hapa.
Hapa.
Ashakubali.
usinipeleke hasara. Kuna mwingine ako huko hataki kazi, nimejaribu naambiwa nilipe mwingine kila kitu. Nani anaenda hasara? Mimi kuforce mtu
Ona, to cut the story short.
Ushakubali, unamrudishia na yeye pia ashasema.
Tumemaliza mami.
Wa
Tumemaliza, hawa wanaenda.
So ni 15,000.
Twende na wewe
eh?
Hapa kidogo
huko Ngara,
Eh.
Ah, aendi Ngara mami.
atupe nini kila kitu.
Unajua tuko na kesi ingine mahali.
Ametoka mbali, ametravel usiku. Eh, sasa wanaenda mbali. Kuna mahali wanaenda pia. Sasa mpe 15, ako hapa tu.
Wacha hii story imeishia
Eh,
15,000 na
hapa.
na
passport.
ampe na asaini, ni
passport.
Ona, goja hii story,
lazima asaini,
Eh, si ako hapa atasign.
ona Brayo, hii story imeisha hapa.
Eh, ndio huyo.
Si mnaona ameitikia na huyu ameitikia.
Niko. Eh. Mm.
Sasa imeishia hapa.
Imeishia hapo.
Na mconfirm,
Huko nje hatutaki kuisikia.
Basi.
alafu wa confirm
Imeisha tu.
hata
ametolewa system.
Ah, si mko.
waisikie anasaini.
Utasaini.
Mimi hakuna mtu napeanga bila.
Anitolee kwanza system. Unajua sijui mambo ya kutolewa.
Juu wanaweza kata wanaweza wacha
Ah.
Eh.
kumtoa system ndio.